Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana kutokea katika mkoa wa Lindi katika uwanja wa Kassim Majaliwa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO, ambapo mabao mawili ya Simba Sports Club yameweza kufungwa na Jean Charles Ahoua, huku bao moja la Simba likifungwa na Steve Dese Mukwala na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kufikisha alama 50 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC katika nafasi ya pili. Sasa tuachane na mchezo huo, turudi katika yale matokeo tata ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO, kwa sababu ukiangalia ndani ya dakika 90 kuna matukio mengi tata ambayo yaliweza kujitokeza. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba Sports Club waliweza kunufaika kwa maamuzi ambayo mwamuzi wakati aliweza kuyafanya. Sasa kwa upande mwingine, bila kupepesa macho, ngoja tukatazame tukio la kwanza tata ambalo liliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya NAMUNGO Football Club. Tunashuhudia katika dakika ya 23 klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kupata kona. Kona hiyo ikaweza kupigwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, lakini mwamuzi wa kati ambaye kwa upande mwingine alikuwa akisimamia mchezo huo aliweza kumpa Derrick Mukombozi kadi nyekundu. Sasa tukio hili limekuwa na utata mkubwa. Kwa nini mwamuzi wa kati ampe Derrick Mukombozi kadi nyekundu na kupelekea NAMUNGO kucheza pungufu? Sasa kwa mujibu wa naoza wa klabu ya soka NAMUNGO Jacob Masawe aliweza kufunguka sababu za mchezaji wake kupewa kadi nyekundu ni kwamba, anasemaje? Anasema hivi, refa anasema mchezaji wangu Derrick Mukombozi alimpiga Leonel Ateba, ndiyo maana akampa kadi nyekundu. Ni kitu ambacho kinashangaza kiukweli. Ukiangalia katika marejeo ya picha, basi kwa upande mwingine Derrick Mukombozi hakuweza kumpiga Leonel Christian Ateba. Kwa hiyo mwamuzi wa kati kutokana naye kushindwa kung'amua tukio lile aliamua kumpa kadi nyekundu. Kwa hiyo kiukweli pale Simba Sports Club katika kadi nyekundu ambayo Derrick Mukombozi alipewa, basi aliweza kuonewa kwa sababu hakumpiga mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba Mbida. Lakini matukio mengine tata ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya NAMUNGO, Simba Sports Club waliweza kupata penati tatu katika mchezo mmoja. Penati ya kwanza ilitokana na mchezaji Shomari Kapombe kuweza kuvutwa ndani ya box dhidi ya mchezaji Erasto Edward Nyoni, na mwamuzi wa kati akaweza kupuliza kipenga kuashiria kwamba ni penati. Kiukweli ukiangalia katika marejeo ya picha ni kweli Erasto Edward Nyoni aliweza kumvuta Shomari Kapombe. Kwa hiyo Simba waliweza kupata advantage na kunufaika kwa Shomari Kapombe kuchezewa mazambi ndani ya box, na penati hiyo moja kwa moja ikazaa bao la kwanza kwa upande wa klabu ya soka Simba ikipigwa na mchezaji Leonel Christian Ateba Mbida. Lakini Simba Sports Club katika kipindi cha pili dakika 52 wakaweza kupata penati kutokana na Elie Mpanzu Kibisawala kuweza kuchezewa rafu ndani ya boksi. Kiukweli ukiangalia katika marejeo ya picha ni kweli Elie Mpanzu aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi alikuwa sahihi kuweza kuweka mkwaju wa penati. Na bao jingine ambalo Simba waliweza kulipata ni bao katika dakika ya 69 ambapo bao hili lilifungwa na Jean Charles Ahoua kutokana na Shomari Kapombe kuweza kuchezewa rafu ndani ya boksi. Kiukweli ukiangalia ni penati ilikuwa ni halali kwa sababu mchezaji Kapombe aliweza kuwini mpira kisha Ndani Amoa akaweza kumpiga teke katika kiuno chake. Kwa hiyo tunaona ile nayo pia ilikuwa ni penati halali ambayo Simba walinufaika nayo. Lakini katika bao la tatu ambalo Simba waliweza kulipata, watu wengi wanasema kwamba mchezaji Steve Dese Mukwala alikuwa katika eneo la kuotea wakati akifunga bao lile, lakini kiukweli ni kwamba wakati mpira unapigwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Valentinoma katika cross yake, basi kwa kiukweli mchezaji anaofahamika kwa jina la Mukwala hakuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo magoli yote ambayo Simba wameweza kuyapata ni mabao halali kabisa, na penati ambazo Simba waliweza kuzipata ni penati halali. Lakini tukio tata zaidi ni tukio la mwamuzi kumuonyesha Derrick Mukombozi kadi nyekundu. Tukio lile halikuwa sahihi kwa sababu yeye alishindwa kuona tukio.